Jana jioni tulimpokea Mheshimiwa Mbowe na taarifa zetu zinaonyesha kwamba alikuwa anaumwa kichwa sana, na taarifa za kitabibu zinaonyesha kwa sababu ya uchovu. Kwa hivyo yupo hapa kwetu, madaktari wetu wanaendelea kumhudumia kwa ukaribu zaidi na anaendelea vizuri, na madaktari wetu watafanya vipimo vingine, nadhani baadaye tutakuja na majibu. Hali yake inaendelea vizuri sana baada ya kupewa huduma zetu tangu jana na mpaka leo hii asubuhi amekuwa akiendelea vizuri, lakini madaktari wetu wameomba apumzike sana kwa sababu ya uchovu imesababisha kichwa kuumwa. Ile wodi ni maalum kwa tumeifanya kuwa wodi maalum kwa ajili ya watu mashuhuri na watu tofauti tofauti na ambao wakati mwingine hatuhitaji usumbufu sana, hasa kwenye kesi kama ya kwake ambayo inahitaji kuwa na kupumzika kwa muda mrefu zaidi. Lakini si kwamba mtu anakatazwa kwenda pale, sema kuna utaratibu wa kuona wagonjwa, kuna muda wetu wa kuona wagonjwa, lakini kwa kesi yake madaktari wetu wameomba apumzike, apate muda mrefu wa kupumzika.
Tumetoka kumwona Mheshimiwa Mbowe sasa hivi. Hana kitu ambacho ni kikubwa cha kutisha. Kwa hiyo ni ile general body, ni ile uchovu wa kijumla kwenye mwili. Sasa imempelekea kupata shida kidogo, ambayo ndio kitu kilichomweka hospitali, lakini anaendelea kufanyiwa uchunguzi ili kuona kama kuna tatizo lolote, lakini kimsingi hana shida yoyote, anajitambua, tumeongea vizuri. Utajua tu kwamba ni mgonjwa kwa sababu yuko kwenye kitanda cha hospitali, lakini hana shida yoyote, na ningependa kila mtu aelewe hivyo kwamba yuko vizuri. Na nimemwambia kwamba nikiulizwa wewe unasemaje, aliniambia hiki unacho jinsi unavyoniona ndivyo ndivyo. Na mimi ni mtu namfahamu vizuri.
Mwenyekiti amelazwa na alikuja jana usiku, lakini ni maumivu ya kichwa na of course yamesababishwa na uchovu. Kwa sababu kama sote tunavyojua, Mheshimiwa mwenyekiti amekuwa busy sana. Sasa unaweza ukaimagine hata ule muda wake wa kupumzika unakuwa finyu. Kwa hiyo ule uchovu obviously umepelekea maumivu ya kichwa. Kwa hiyo alikuja jana usiku na amepumzishwa na tumeambiwa asipate usumbufu wote ili aweze ku relax, kupata full relaxation. Kwa hiyo tuna imani ni uchovu, amekuwa mchaka mchaka mwanzo mwisho. Kwa hiyo ule uchovu umepelekea kuwa na maumivu ya kichwa. Kwa hiyo sasa hivi ame relax na kwa maelezo ya daktari kwamba asipate usumbufu wowote.